Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Mani. Nyosha mikono yako juu sahihi. Unahitaji kuvuka katika viwango vingine. Wewe ndio una uwezo wa kubomoa hilo daraja. Una uwezo wa kubomoa daraja ambalo linazuia baraka zako leo. Leo hii una uwezo wa kuchukia na kusema mahali popote walikonifunga wamezuia baraka zangu nisivuke, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye uzao, kwenye masomo yako. Leo hii una uwezo wa kutengeneza kwamba nahitaji kesho yangu mpya. Yuko mtu mwenye hasira Roho Mtakatifu sahihi. Hebu nyosha mikono yako, fumba macho. Hebu fikiria ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Fikiria ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, anavyokupenda. Hajawahi kukuacha hata siku moja. Hajawahi kuacha uteseke na nguvu za giza. Hajawahi kukuacha uteswe na nguvu za giza. Hajawahi kukuacha ukateseka. Hata kama unapita leo kwenye changamoto, nataka nikwambie msaada wa Yesu kwa katikati yako sahihi. Leo hii wanaosimama kwenye malango ya kufanya usivuke wanaenda kuachia. Nasema wanaenda kuachia. Waachie waliosimama kwenye malango ya baraka zako, waliosimama kwenye malango ya uchumi wako, waliosimama kwenye malango usije ukavuka. Waachie maisha yako, waachie maisha yako, waachie maisha yako. Waliosimama kwenye malango yako, ninaamuru waachie. Rabo shakariabo sindiriabo. Mvua ya Yesu, mvua ya Yesu inaanza kushuka. Mvua yenye moto, mvua yenye moto inaanza kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka, yenye moto, mvua ya moto Roho Mtakatifu inashuka sahihi, inashuka sahihi, inashuka sahihi. Huko alikokufunga ili usivuke, wanaachiliwa, wanaachia, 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 wanaachia. Hebu mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, maanisha ndani ya moyo wako mwana wa Mungu mzuri. Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu, naomba nitakase, naomba unioshe, naomba nifungue, naomba niwezeshe. Fungua moyo wangu ili nivuke, fungua maisha yangu ili nivuke. Yesu, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu. Roho inayozuia ili nisivuke ng'ambo ya pili, roho inayozuia ili nisivuke ng'ambo ya pili, mapepo, mizimu, wachawi, waganga, maneno yaliyonenwa ninayafuta kwa damu ya Yesu. Walionifunga nisivuke kwenye nchi yenye ahadi na asali na maziwa, ili nikakuta habari hiyo yenye baraka hiyo. E Bwana, aliyoikamata kesho yangu, maisha yangu, ninawapiga, nawapiga mapepo yaliyotumwa kukamata maisha yangu, ninayapiga, ninayapiga, ninayapiga. Waliotumwa ili kunitesa, ninawapiga, ninawapiga. Waliokamata ili nisivuke, ninawapiga kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Tembea ukiomba, tembea ukiomba. Uwe na hasira, uwe Na hasira Roho Mtakatifu, piga, waambie niachie na makafara yenu na damu zenu mliotoa makafara. Omba ukimaanisha ndani ya moyo wako. Metembea, tembea ukiomba, tembea ukiomba, piga, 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 piga hayo mapepo, piga hayo mapepo yaliyotuma kukutesa, piga hayo mapepo, piga huo ufalme, piga hizo nguvu za giza, achilia damu Yesu, piga, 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 piga madhabahu zao. Tunapiga madhabahu waliotuma kukutesa, napiga madhabahu zao, napiga madhabahu zao, napiga falme zao walizotuma kwenye maisha yako. Hawataki kuona unavuka. Achilia damu Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, achilia damu ya Yesu. Piga, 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 piga. Semesha ulimwengu wa roho, semesha ulimwengu wa roho, waliokamata maisha yako katika ulimwengu wa roho, waachie, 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 waachie waliokamata maisha yako katika ulimwengu wa roho, ninawaamuru waachie. Piga, achilia damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu ikavunja vipingamizi vilivyosimama njiani. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninapiga kila vipingamizi, ninabomoa madhabahu zao, ninabomoa njia zao wasiotaka uvuke, ninapiga kwa damu ya Yesu. Wamekamata fedha zako, wamekamata mume wako, wamekamata ndoa yako, wamekamata tumbo la uzazi, wamekamata masomo. Ninaamuru waachie, naamuru waachie, naamuru waachie. Ninapiga, ninapiga, achia kesho yake, achia maisha yake, achia kesho yake. Rabobobosaka, piga, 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 fatilia, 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 fatilia katika ulimwengu wa roho. Ona kuna vitu navifuata katika ulimwengu wa roho. Ona, ona hizo picha, piga hayo mapicha yao, ndivyo wanavyopiga, ndivyo wanavyopiga. Piga majeshi yao, piga mikusanyiko yao, piga ibada zao, waachie uchumi wako. Hayo magonjwa walioyapanda kwenye mwili wako yakuachie, hayo mateso waliyoweka yaachie mwili wako, magonjwa yasiyo dawa, yasiyosikia dawa yaachie, yasikie, yasikie na yaondoke. Piga, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao. Ninaachilia moto kwenye hizo madhabahu, ninaachilia moto kwenye hizo madhabahu. Piga, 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 baba, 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 piga, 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 tembeza mikono, tembeza mikono kama sehemu ya vita. Piga, tumia mikono, tumia mikono kirusha kama sehemu ya vita. Yerobo sakariabo, naachilia moto, achilia moto, damu ya Yesu inapita. Wanapigwa, wanapigwa, wanaotesa maisha yako, waachie baraka zako, waachie maendeleo yako, waachie mipango yako. Na achilia damu ya Yesu. Piga ulimwengu wa roho giza, piga ulimwengu wa roho giza, waliokamata tenda yako, waliokamata uchumi wako, waliokamata masomo, waliomkamata mume, achilia damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inanena mema sahihi. Damu ya Yesu, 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 damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari inanena mema. Damu ya Yesu Kristo ikapigane vita. Tuma damu ya Yesu, usiombe kwa kulegea, maanisha ndani ya moyo wako. Kama una mzigo utaomba, kama unajua una changamoto utaomba, kama unajua una tatizo nalopita utaomba, hutatulia, hutatulia. Lakini kama una shida basi utaomba kawaida kawaida tu, utaona ni kawaida tu. Lakini achilia damu Yesu, achilia damu Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia damu Yesu. Robo shandaria masaka, iko nguvu ya Mungu inapita, iko nguvu ya Mungu inapita sai, iko nguvu ya Mungu inapita, iko nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa, inapita sasa kwa damu ya
Yes, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, piga katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Piga kama unapigana na mtu, uwe na uhakika kabisa kwamba Mungu anakuwezesha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Robo shakarianda rabo robo koriandariko raba koriandaria mashiki ripo. Yesu ndiye anayekutangulia kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Iko damu ya Yesu, usiogope sasa, usiogope, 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 usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Yesu ndiye anayekutangulia kuvuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo. Tunavuka kwa jina la Yesu Kristo, tunavuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunavuka kwa damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo. Kasirika rohoni, kasirika rohoni, piga kila ufalme wa giza kuachie roho za mizimu, kila miungu iliyoshikilia hatima maisha yako, iliyoshikilia baraka zako, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunapiga, tunafuatilia kwa damu ya Yesu Kristo, tunafilisi kwa moto, kwa moto ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tunapiga kila ufalme wa giza, kila miungu iliyokushikilia kwa damu ya Yesu ikuachie sasa, ikuachie sasa, kila ufalme wa giza ukuachie, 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 toka chia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Kandarabo shikiriko rabo shaka riko robo shantaria remonderia mako robokoria rikaneria mashiki. Kuna watu wanavuka, kuna watu wanavuka hapa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanavuka katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ndiye anayekutangulia kuvuka katika jina la Yesu. Yuko mbele yako. Kumbukumbu 9 ule mstari wa 3, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ndiye anayekutangulia kuvuka mbele yako sasa. Vuka kwa ujasiri, vuka kwa ujasiri, ondoa kila vizuizi, ondoa kila vizuizi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ondoa. Iko damu ya agano jipya, iko damu ya Pasaka, iko damu ya mwana-kondoo aliye hai, iko damu inenayo mema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai tunavuka ng'ambo, tunavuka kwa jina la Yesu Kristo, tunavuka katika jina la Yesu, tupate kuimiliki nchi tuliyopewa, nchi tuliyopewa na Baba yetu katika jina la Yesu, nchi tuliyopewa tupate kuimiliki na baraka zote. Ng'ambo hakuna magonjwa, ng'ambo hakuna huzuni kwa jina la Yesu Kristo. Kandarabosakariaba rabakoria, ng'ambo hakuna utumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, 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 kwa jina la Yesu tunavuka ng'ambo, kwa damu ya Yesu Kristo tunavuka ng'ambo, kwa jina la Yesu tunavuka ng'ambo. Kwa uweza malaika wanakutangulia mbele yako. Malaika wa Bwana wako pamoja nawe, wanakutangulia kwenye njia zako sasa, kwa jina la Yesu. Kuvuka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Bahari inapasuka, bahari inapasuka, bahari inapasuka, bahari inapasuka katika jina la Yesu Kristo. Bahari inapasuka, rebo shatarabo rikanderia mashiki, bahari inapasuka katika jina la Yesu, bahari inapasuka katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unavuka kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, unakuvuka, unavuka kwa jina la Yesu. Yesu anakuvusha, Yesu anakuvusha, Yesu anakuvusha. Tunavuka kwa damu ya Yesu Kristo. Iko damu ya agano jipya, tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi kwa damu ya Yesu. Tunaondoa roho za upinzani, roho ya zuio inaondoka sasa, inaondoka, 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 inaondoka kwa jina la Yesu. Ndio, ndio. Rabo shakaria bakoria, kila kizuizi kinachokuzuia usiingie kwenye ndoa kinaondoka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kizuizi kinachozuia kwenye mawasiliano, kwenye mahusiano, tunaachilia damu ya Yesu, tunakiondoa hicho kizuizi kwa damu ya Yesu. Tunavunja huo ukuta kwa jina la Yesu, tunavunja huo ukuta kwa damu ya Yesu, tunavunja huo ukuta kwa damu ya Yesu. Tunaondoa, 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 tunaondoa huo ukuta.
Tunaubomoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kandarabosakaria ripokoriandari raboshekeria, tunaondoa kila kizuizi, kila utawala wa shetani, kila miungu, kila madhabahu zinavunjika sasa, zinavunjika hizo madhabahu, zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina ya Yesu. Tunayo mamlaka ya jina ya Yesu Kristo, tunazibomoa hizo madhabahu kwa jina ya Yesu. Kila madhabahu iliyoshikilia hatima yako, iliyoshikilia maisha yako, tunaipasua, tunaipasua, tunaipasua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaipasua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka, pasuka, kandarabosaka, pasuka kwa jina la Yesu. Tunapasua, tunapasua kila ufalme wa giza katika jina la Yesu. Mwezi wa kesho, mwezi wa 8, tunaukomboa sasa kwa damu ya Yesu. Tunauachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila siku iendayo mbele za Bwana tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaiachia damu ya Yesu, tunaondoa vizuizi kwenye miezi hiyo, kwenye tarehe, kwenye siku, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunaingia kwenye nchi ya ahadi, tunaingia kwenye nchi ya ahadi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki na kutawala kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo aliye hai. Kandarabosaka ripo korianda rabo koria.
Rika rabosaka. Oh, rabosaka. Asante kwa upendo wako Bwana. Naomba tusogee mbele sasa. Naomba tusogee mbele wote kwa pamoja. Mwambie Bwana ukinyosha mikono juu. Kwa furaha. Aliweza. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Baba usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Baba usiloliweza? Gumu lolote usiloliweza. Nyosha mikono yako juu. Malaika kutoka mbinguni, ninaona malaika kutoka mbinguni wanaenda kukupa kila unachohitaji. Kama unahitaji biashara, unahitaji fedha, unahitaji ndoa, unahitaji watoto, unahitaji mtaji, sio natania. Kuna nguvu itapita ambayo sio ya kawaida sahihi. Wewe funga macho yako tu, afu elekeza mawazo yako kwa Yesu. Malaika Mnaogawa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wale malaika mnaofungua njia, maana umesema malaika wa Bwana utangulia njiani. Hao malaika wakatangulia njiani, wakafungue maisha yako. Yikarabo shandaria masekerabo. Ninaona malaika wanatangulia mbele ya safari yako, wanatangulia mbele ya maisha yako. Malaika wanatangulia, wanatangulia, wanaanza kutoa vipingamizi njiani, wanaanza kutoa vipingamizi njiani. Malaika wa Bwana watatangulia. Woria masekeriabo. Ninaona watu wanagaiwa baraka zao, kila mmoja anaanza kubaiwa baraka. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka ya ndoa yako. Pokea baraka ya uzao na watoto mapacha. Pokea mume mwema anatoka kwa Bwana. Pokea nyumba. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka. Magonjwa yanakimbia. Walikuwekea magonjwa yanaanza kuachia. Walikuwekea mipaka, oh, vipingamizi. Ninaona unavushwa, ninaona unavushwa, ninaona unavushwa. Pokea kuvushwa, pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa sahihi, pokea kuvushwa sahihi, pokea kuvushwa na uvuke sasa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa, pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Kwenye maisha yako pokea kuvushwa. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya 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 Yesu kwenye hilo jaribu lilonalo. Hilo jaribu linakuachia. Hilo jaribu linaachia maisha yako. Hilo jaribu linaachia maisha yako. Hilo jaribu linaachia maisha yako. Pokea kibali cha kuvuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na kupaka mafuta ya kibali cha kuvuka kwenye ndoa yako na mahusiano yako kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Yesu amekuvusha kwenye yote. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, ni ya kwako sasa. Amen. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Yesu ameshakuvusha sahihi kwa jina la takatifu. Amen. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa rabosaka. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea maisha na utajiri na heshima na ufahamu na kila kitu. Pokea kuvushwa kwenye nafsi yako na ufahamu wako kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa. Amen. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu kwenye maisha yako, masomo yako. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikashuke ndani yako. Ninaachilia nguvu ya Mungu ishuke ndani yako. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani yako. Pokea kuvushwa kwenye maisha yako. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuvushwa kwenye maisha yako. Pokea kuvushwa kwenye ndoa yako ninayoiona sahihi. Pokea kuvushwa kwa mume wako mwema. Pokea kuvushwa kwenye ndoto yako ikatimie. Pokea kuvushwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Pokea kuvushwa kwa damu ya Yesu. Pokea kuvuka katika maisha yako Kwa jina la Yesu Kristo hai, ninaona kuvuka na mume mwema. Kuanzia sasa pokea mume mwema na baraka na kazi nyingine mpya kwa jina la Yesu. Amen. Pokea mtaji kwa jina la Yesu. Ninaona mtaji wako Yesu amekupa sahihi. Biashara yako nzuri inayopendeza inakupa faida. Pokea kuvuka kwa damu Yesu. Pokea kuvuka kwa baraka na uzao watoto wenu kwa jina la Yesu hai. Pokea kuvuka mtoto na kufunika kwa damu Yesu. Yesu awavushe kwa damu Yesu. Amen. Pokea kuvuka kwa damu Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo Mungu hai. Ninaachilia kuvuka kwenye maisha yako, masomo yako na ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo, ukavuke na kufaulu kwa kishindo. Amen. Rikarabosaka. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu. Ninaona kuvuka na nyumba yenu nzuri, nyumba nzuri. Pokea nyumba yenu, hiyo vita haipo tena kwa habari ya ujenzi wenu. Pokea kwa jina la Yesu na mume wako na uzao wenu. Amen. Mungu ameinua watu wanaleta hii fedha kwako kwa jina la Yesu. Pokea hii fedha kwako. Huu muujiza usipotee kwa damu ya Yesu, upokee na uzao wako mbarikiwe. Amen. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu. Pokea kuvuka mtoto kwa damu ya Yesu na familia yenu. Yesu awatunze na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Naomba watoto waletwe tuweze kuomba kwa ajili ya watoto. Pokea kuvuka katika afya yako na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Inaachilia moto Roho Mtakatifu. Yesu akuvushe katika maisha yako sasa na hata milele. Amen. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Amen. Pokea kuvuka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Maisha yako yakavushwe, masomo yako yakavuke na kufaulu vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia kufunguliwa kwa mtoto huyu kwenye masomo yake na maisha yake. Amen. Rabo saka. Roho Mtakatifu anasema sahi. Unasikia kuna kitu kinachoma kwenye utosi hapo kinakusumbua, njoo. Huwa kinachoma kwenye utosi humu, alafu kichwa kinaanza kuuma. Njoo mara moja niombe kwa ajili yako. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Njoo tumwombe. Je, kuna gumu lolote kwa jina la Yesu
Tunaachilia damu ya Yesu.
kwenye kichwa? Ewe roho unaokaa kwenye kichwa kama sehemu ya kuchanganya akili na huzuni ndani yake, toka, mwachie, achia
Ndio.
kila roho, iachie maisha yako,
Achia kwa damu ya Yesu. Achia damu ya Yesu. Tunaachia damu.
iachie maisha yako,
Tunaachia damu ya Yesu.
iachie hicho kinachopekecha kwenye kichwa chako.
Tunaachia damu. Damu ya Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Achia, ondoka.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunatengua hilo agano.
Tunatengua, tengua hilo agano kwa damu ya Yesu, likuachie hilo agano, likuachie hilo agano, likuachie hilo agano, likuachie kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Rikarabosaka.
Wakati unasumbuliwa na kipanda uso, upande mmoja unauma sana kila wakati, njoo hapa niombe kwa ajili yako. Kichwa kinauma upande mmoja mpaka unasikia jicho linaanza kuleta shida, njoo tuombe kwa ajili yako. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo niweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo? Hilda, njoo. Njoo hapa. Wewe shida ndio ulionayo. Sogea hapa tuombe kwa ajili yako. Asante Roho Mtakatifu. Wapi penzi wangu? Hicho kichwa kinachokuuma kila wakati, ninaamuru damu Yesu ikapite,
Damu ya Yesu pita. Ikuachie kwa damu ya mwana-kondoo.
ikapite na kuponya kichwa chako.
Damu ya mwana-kondoo aliye hai. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Achia kwenye kichwa chake
Achia kwa damu ya Yesu maumivu.
nguvu za giza, achia kichwa chake,
Kaka achia. Kaka achia kwa damu ya Yesu. Kaka achia kwa damu ya Yesu.
jivue,
Kaka achia kwa damu ya Yesu. Kaka achia kwa damu ya Yesu.
jivue kila agano, kila agano ambalo liko kwa binti huyu, ninalivua kwenye kichwa chake, tunalivua kwenye kichwa chake, tunalivua kwenye kichwa chako, ninavua kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo agano likuachie, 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 likuachie. Hilo agano la kichwa tunalivunja, kuuma kichwa mara kwa mara, tunavunja, tunavunja, tunavunja agano la kichwa. Achia, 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 naachilia moto, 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 moto pite, moto pite, moto pite, moto la, moto la, moto la Mtakatifu pite, moto la Mtakatifu pite, moto la Mtakatifu pite, upite moto, upite moto, moto pite la Mtakatifu, moto la Mtakatifu pite. Kori ya mashaka, hilo agano tunalivunja, likuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Amen. Baba wa mbingu na nchi, tunaituma damu yako thamani iende pale hospitali ya Rabisia alikolazwa mtumishi wa Mungu Jonas Mbise. Tunaituma damu yako Yesu ikamponye. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake Bwana. Hebu endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, maombi yako ni muhimu sana. Tunaomba toba na rehema kwa ajili yake Bwana. Alipo mgonjwa kitandani, utamtengemaza naye atasimama. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake Bwana. Baba, mrehemu na kumsamehe. Ninasogea mbele zako sahihi, naituma damu yako Yesu ikamponye hapo alipo sahihi. Damu ikamponye Bwana, damu yako Yesu ikamponye Jonas akapata uponyaji hapa alipo Rabisia. Naituma damu yako Yesu, naituma damu yako Yesu, naituma damu yako Yesu. Roho ya mauti iliyotumwa dhidi yake tunaivunja kwa damu Yesu. Ewe roho ya mauti, mwachie Jonas, mwachie Jonas, kitanda kimwachie. Roho ya mauti, toka kwenye hiyo wodi, toka kwenye hiyo wodi, toka ewe roho ya mauti. Tunaachilia damu Yesu, mwachie Jonas, mwachie Jonas. Roho ya mateso, roho ya ugonjwa, achia kwenye shingo yake, achia kwenye mwili wake, achia kwenye kifua, achia kwenye mbavu, achia kwenye koo, achia kwenye uti wa mgongo, achia kwenye akili zake, achia kwenye pumzi yake. Itume damu ya Yesu, vunja roho za vikao vya wachawi, vunja vikao vya wachawi, vunja madhabahu zao, mapepo aliyoyatuma yamshambulie, tunayapiga, tunayapiga hayo mapepo yaliyotuma kumshambulia Jonas, tunayapiga kwenye hewa, tunayafuatilia, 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 tunayafuatilia hayo mapepo yaliyotumwa katika ulimwengu wa roho, tunayafuatilia, tunayapiga kwa damu ya Yesu. Piga, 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 piga hayo mapepo yaliyotumwa ili kumtesa mwana wa Mungu kwa hilo tatizo. Vunja roho ya mauti, sweta kuzimu, nyamazisha kimya, piga hiyo roho ya mauti. Tunayapiga hayo mapepo na walinzi wa kipepo waliotumwa kushambulia magonjwa, kuwajaza magonjwa, Kwenye mwili wake. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima hapo alipo sahi na Simbise. Rise up, amka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Uwe mzima sahi, uwe mzima sahi, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako sahi, hapo uliko wodini sahi. Pokea uzima, pokea uzima, tunatuma roho ya uzima ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na sherehe hapa. Hebu tuseme neno, wenzetu watakaokuwa na shughuli yao hapa. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye shughuli yao, kwenye ukumbi huu, kwenye kanisa hili, tunafunika damu kwa thamani. Tunaomba ukuu wako na uwezo wako Bwana ukatawale Bwana, kila kitu kiende vizuri, mipango iende vizuri, sherehe yao iende vizuri. Asante Bwana, asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya kanisa hili la Ararati. Tunakurudishia heshima na shukrani Bwana, tunakabidhi vyote mikononi mwako sasa na hata milele. Asante hata kwa ajili ya mtazamaji anatufuatilia kwa njia ya channel ya YouTube. Asante kwa ajili ya mtazamaji anatufuatilia kwa njia ya account ya Facebook, huko unakotufuatilia. Damu Yesu kutetee, damu Yesu kupiganie, damu Yesu kuponye, uvuke ng'ambo ya pili ukapate asali na maziwa kwenye nchi ya ahadi. Baraka zako zikarejee, mipango yako ikarejee, kila utakalolifanya likabarikiwe kwa jina la Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninaungana na ninyi hapa mlipo mnaotufuatilia wote. Damu ya Yesu iwaponye, damu ya Yesu iwafungue, damu ya Yesu iwezeshe katika kila jambo. Ninaona ng'ambo yako, naona umevuka, ninaona umevuka, ninaona umevuka. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka, pokea kuvuka, pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka, pokea kuvuka. Ninaona umevuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe huru kuanzia sasa. Simama kwa furaha kwa utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Amen. Mungu abariki sana.